Na fikra danganyifu, anaamini vitu ambavyo si kweli. Kwa Kiingereza tunasema anakuwa na delusional thought. Delusion ni kuwa na fikra potofu imara. Yaani anaweza akaamini yeye ashazungumza na Yesu kwenye simu yake na wote hapa hamwendi mbinguni. Ongeni na yeye vizuri, awatengenezee njia. Yeye ndo mastermind wa kwenda mbinguni. Ayamaliza. Shaongea naye lakini watu hamuelewi. Naona watu wanapotea kabisa, ili kanisa lote wanapotea. Hizi ni fikra danganyifu. Kwa sababu katika theological backgrounds hatuamini katika maisha ya leo kuna mtu anaongeaga na Yesu anakuja kutuambia hizo habari. Hamna. Inawezekana vipi? Fikra danganyifu. Kuwa na mawazo hasi, hasi kubwa sana, hasi iliyopitiliza. Lolote likitokea kwenye maisha yake analitafsiri kumbe ni kwa sababu ya fulani. Na tuliongea toka jana, inategemea uzoefu wake wa awali alifundishwa nini. Kama uzoefu wa awali amefundishwa haya mambo vizuri, hawezi kuwa na core beliefs ambayo ni hasi kiasi hicho. Hata kama akipitia magumu kiasi gani, core beliefs ikiulizwa hichi kitu nakielewa, hichi kitu nakielewa, Yesu atatutegemeza. Sawa, natulia.